Mataro TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, mara tena tumerejelea mitamboni, mahali ambapo unabarikiwa na kufarijiwa. Basi anayekukaribisha katika mitambo ni Askofu Mathenge anayehudumu chini ya kanisa la Jesus Fountain of Life Church International Kasarani, upande wa Nairobi, Kenya. Basi ni matumaini yangu ya kwamba umheri wa afya na umeendelea kujifundisha mengi, sababu najua ya kwamba umekuwa ukifuatilia mafundisho haya, na ni ukweli ya kwamba pengine kuna mengi ulikuwa haujafahamu, ila wakati huu kupitia mitambo hii ya Mataro TV umeweza kujikuza kwa njia moja ama ingine. Kumbuka mitambo hii pamoja na kumwelimisha mwana wa kiume, basi tumeendelea kuwakaribisha wakina mama na dada zetu ili nao pia wapate kufuatilia na kuweza kumfahamu vizuri mwanaume. Kwa hivyo basi usije ukasema mitambo hii ni wanaume peke yake, ila mitambo hii inawajumlisha wote, ila tu tunashukua jambo ambalo tunaliongelea sana kwa undani la kumfundisha na kumkuza vizuri mwana wa kiume. Basi siku njema ya leo nataka pia nikukumbushe ya kwamba kitabu ambacho tumekuwa tukikichambua ndicho hiki, A Call to the Hurting Man, na unaweza kupiga namba ambayo inaonekana kwa runinga yako kama ungetaka kujipatia kitabu kile kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, na unaweza kutembea nami katika mafundisho haya ukiweza kunifuatilia katika kitabu kile. Basi mia yako tatu tayari imekunulia kitabu chako na umeweza kujiwekea akiba ambayo itawasaidia sio wewe peke yako bali na hata uzao wako. Basi toka hapo takapomalizia na kitabu hicho, tutaingilia kati kitabu cha pili ambacho ni Conquering Common Mistake in Life. Kitabu hiki pia tutaendelea kukichambua na tuone ni baadhi ya makosa gani ambayo tunayashiriki kama wanadamu na vile ambavyo tunaweza kuepuka makosa yale ama kuyarekebisha ama kuyalainisha ili tukaweze kuishi maisha yaliyo bora na ya kutamanika. Basi wakati ujapo wa kuchambua kitabu kile, najua hautang'atuka katika mitambo, utakaa pale ufundishike vizuri. Basi kutoka hapo tuna kitabu kingine ambacho tutachambua, kitabu ambacho ni cha tatu hiki, Switching from the Old Normal to the New Normal. Hiki ni kitabu ambacho kinaongelelea sana hali na mambo ya nyakati hizi ambazo tunaziishi, nyakati za korona hizi. Na najua ya kwamba kila mmoja wetu amesikia joto, amesikia kuuma, amesikia hali ya magumu ambayo yametukumba kila mmoja wetu. Na basi matamanio ya Mungu sio tufe katika mambo yale, ila tubadilishe akili zetu na mawazo vile ambavyo tunavyowaza mambo, tubadilishe ili tukaweze kukabiliana na hali na maisha magumu haya ambayo yamekuwa nyakati hizi. Wakati ufikapo ule, pia tutaingia kati kukichambua kitabu kile, na naamini Mungu atatuongoza. Kuna kitabu kingine cha nne hapa, Wisdom for Life. Kile kitabu pia wakati ujapo, wakati ukiwadia, tutaweza kuingilia kati kukichambua, na pia tutasikia ni yapi yaliyomo katika kitabu kile. Na basi sababu ni desturi yangu kila wakati kuwakumbusha, usile peke yako chakula hiki, bali uwakaribishe wenzako wa mbali na wa karibu. Nataka basi nitoe muda huu na wakati huu ili ukaweze kuwakaribisha ndugu zako, dada zako, kaka zako walio wa mbali na wa karibu, marafiki wa mbali na wa karibu, wakaribishe wote mitamboni, waambie jameni, kumekucha na wakati umewadia mahali ambapo tutasoma mazuri na ya faida. Basi kama ulikuwa huna kitabu, tafuta kitabu mahali pa kuandika. Kama ulikuwa huna kalamu, wacha utafute kalamu haraka haraka, na uambie walio karibu sasa Wakati si wa makelele, huu ni wakati wa kunyamaza na kuingia darasani tuweze kusoma kwa pamoja. Basi unapojiandaa na kujitayarisha kwa njia zile, nataka sasa tuende upande ule mwingine wa studio tupatiwe kifungu kimoja cha wimbo, wimbo ambao unaingia mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Atũrĩtio arata kwa tumĩte ona ti kuga atĩ haha nĩho tũkĩte tumĩte haraihu ta tĩri wa irima Ngai wiki nowe ũngĩhota gũtarĩria na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga maũndũ mothe maiganane ndona ndaga maũndũ mothe maiganane. Ũtũrĩtiwo twarĩ tũkĩambĩrĩria tumĩte haraihu rũgano rũngĩandĩkwo twarĩ ahinyĩrĩrie na gũkombwo nĩ ngoma ĩndĩ Ngai agĩũka akĩgarũra gĩtama.
Na nĩ atĩ
Na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga maũndũ mothe maiganane ndona ndaga maũndũ mothe maiganane.
niĩ nĩndutĩtwo ndona ndaga hei niĩ ndona ndaga nĩndutĩtwo kũiganĩra.
Mũndũ mũhũtu kĩmũhe kĩndũ gĩa kũrĩa ndagagia kanyamũ iromo no kũrũra ũguo rĩrĩa ũkuona ngĩraĩra Jehova nĩ kũmenya harĩa mwathani ũyũ andutĩte.
Na atĩ
Na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga maũndũ mothe maiganane ndona ndaga maũndũ mothe maiganane.
nĩndutĩtwo kũiganĩra ndona kana njage oh, niĩ ndona ndaga maũndũ mothe maiganĩre.
Rĩu tondũ ti niĩ ndũraga nĩ Jehova ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa na nĩkĩo ngũngũiye rĩrĩa ngũhũthĩra kĩrĩa Jehova ahete gĩkenage na niĩ tondũ ciaku ciĩ njĩra.
Na atĩ
Na ti ũhoro wa kũigana ndĩ naguo nĩndutĩtwo kũiganĩra nĩ baba ndona ndaga.
niĩ ndĩmũrute ona.
Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, ni matumaini yangu ya kwamba sasa umejiandaa vizuri ili tuweze kuingia katika masomo na tujiendeleshe mahali ambapo tulikoma. Basi tulikoma katika sehemu hii mahali ambapo tumefika kiwango cha mwanaume kama anayelinda ama mtu ambaye anapatia familia na jamii yake ulinzi. Basi tukasema hivi, na pengine kabla sijaingilia kitengo kile, nikukumbushe zile nguzo sita za mwanaume. Hizo nguzo sita ni gani? Kwa kimombo haraka sana ni eti a man is a leader, a man is a provider, he is a protector, he must be hard working, a counselor and a priest in his own capacity. Sasa tumemalizana na zile zingine na sasa tumeingia hatua hii ambayo tunaongelelea mwanaume kama anayelinda. Na nakumbuka tumejifundisha pia sehemu kumjua mwanaume kama anayelinda. Kuna mengi ambayo nilisema, Ila sitaki kuyarudia yote. Nataka sasa tuingie sehemu ambayo tutajifundisha mapya siku ya leo. Lakini kando na hayo, nilisema maneno haya, eti ilikuwa ni jukumu la baba mzazi, baba mlezi yule, kumfundisha ama kuwafundisha vijana wake hali ya kulinda, na anawafundisha pia hali ya kutumia na kujikinga kutumia silaha. Na nikasema tuna shida nyingi nyakati hizi, tuna vizazi ambao ama tuna kizazi ambacho hakielewi mambo haya. Vijana hawajui kujikinga, hawajui kujilinda, hawajui maana hata ya silaha ndani ya nyumba ni nini. Wengi hawakupata watu wa kuwakuza, hawakupata baba wa kuwafundisha maana ya kuweza kulinda na kujikinga hao wenyewe. Basi mambo kama haya niliyasema, nikasema ilikuwa ni jukumu la vijana kulinda familia zao, kulinda mali zao, kulinda chochote ambacho kinahusiana na maisha yao. Ilikuwa tangia utotoni kijana anafundishwa mambo yale na babaye. Nakumbuka wakati wa kukuzwa kwangu, hii ni kuhusu maisha yangu, sio lazima kila mmoja apitie haya, lakini nakumbuka kuna baadhi ya mambo kama haya ambayo nilifundishwa nikiwa nakuzwa na babangu. Mara kwa mara nilipewa ng'ombe kwenda kuzichunga, na ilikuwa ni kazi yangu kuchunga ng'ombe na kuwakinga tokana na vijana wabaya, kuchunga ng'ombe na kuwalinda tokana na wanyama, sababu nyakati zile kulikuwa na misitu sana na kulikuwa watu sio wengi kama siku ya leo. Na basi ilikuwa ni kazi yangu kuwapeleka ng'ombe malishoni, na ilikuwa pia ni kazi yangu kuwapeleka kuwanyweshwa maji, na pia ilikuwa ni kazi yangu pia kuwarejesha nyumbani na kuwafungia katika boma baada ya wale ng'ombe baada ya sisi wenyewe kukama ng'ombe wale, pia baadaye tuliwafungia ama niliwafungia katika boma yao. Na baada ya kufanya mambo yale, babangu pia alikuwa anachukua muda wa kukagua kama nimechunga ng'ombe zake vizuri na kama nimewakinga vizuri tokana na madhara yoyote yale. Na kama kungetukia makosa, yale makosa yalikuwa yanarekebishwa hapo hapo na ile siku. Kwa hivyo sio kitu ambayo ilikuwa ilale irekebishwe kesho. Ulifundishwa kwa njia ngumu hali ya kulinda mali na kutunza mali ya familia. Na basi hatukuona ni jambo la kutuchosha ama jambo la kutusumbua. Tulishukua ni kazi yetu, na pia ilikuwa ni furaha yetu. Tuendelee kulinda mali zetu. Na wakati ambapo tulikuwa tunafanya hiyo kazi, iliingia katika akili na mioyo yetu, na siku ya leo nafurahia mambo yale ambayo nilifundishwa kuhusu kulinda sio tu mimi peke yangu ama maisha yangu, pia kulinda na kukinga mali. Basi tukuje hapa siku ya leo. Ni kawaida sana watu kupoteza mwelekeo, lakini pamoja na kupoteza mwelekeo, Mungu huleta wakati ama nyakati ambapo watu pia hupata sehemu ya kurekebishwa. Na ndiposa unaona tuko katika mitambo ya Mataro TV ili tuweze kurekebisha na kurekebishana mmoja kwa mwingine mahali ambapo makosa iliingilia. Kumbuka nimekuwa nikisema katika mitambo hii, hata kama mwana wa kiume ameachiliwa na ameendelea kuteseka na mengi yamemwendea vibaya, hatubaki kusema na kuimba wimbo wa yale ambayo tunayashuhudia, bali lazima tuchukue hatua kuweza kurekebisha na kulainisha kile ambacho kimepinda. Sasa tutembee hatua ingine ambayo siku ya leo nataka tutembee sehemu hii, mahali ambapo mwanamke anajihisi Usalama wa kutosha katika boma ama katika ndoa iliyopo ama ndoa ulio ndani yake. Basi ilikuwa pia jambo lingine la kulinda na kupatia mwanamke ulinzi wakati ambapo ulimuoa mwanamke na kulipa mahali. Hiyo ilikuwa pia ni sehemu ya kumpatia mke wako ulinzi na anajihisi ako salama mahali katika ndoa, mahali katika ile ndoa hapa ambapo ameolewa. Basi siku ya leo mambo mengi sana imeharibika na mambo mengi imeenda njia ambayo si nzuri. Unapata mtu anaoa binti wa mtu ila halipi mahali. Unapata mtu amezaa na binti wa mtu na hajali kulipa mahali. Hata wengine hawajajulikana mahali binti ametoka. Wazazi wa mke wako hawakujui, wanajua tu binti wao aliolewa, ila aliyemuoa hawamjui ni nani, na mmezaa watoto wawili wanne. Ninyi wazee wa nyakati hizi, sikieni na msikie kwa masikio mawili. Ilikuwa ni haramu kumuoa binti wa mtu na usimpatie usalama wake katika kulipa mahali. Sasa hapa ndiyo mambo ipo. Wakati wowote ambapo umekaa na mke kwa nyumba na haujamlipia mahali, hajihisi ako katika hali ya usalama, anajihisi mahali pale hajalindwa, mahali pale hajakubalika, mahali pale maisha haoni kana kwamba atayakamilisha. Basi tuko hapa mitamboni tuelezane ukweli ya kwamba eti lazima tufanye kile ambacho kinahitajika kifanywe ili tuweze kutoa ulinzi ama tuweze kulinda vizuri wale ambao tumejaliwa kuwaoa. Na kwa hivyo nataka nikome kidogo ili ujiandae nikupeleke hatua hiyo ya kulipa mahali na usalama unaopatikana katika hali ya kulipa mahali, na ni nini ambacho kinatukia wakati ambapo tumeepuka lile jambo na tumelishukulia kiholela holela, tumelishukulia ni kawaida sana. Ni yapi ambayo yatatukia? Mambo hayo yote tutayasikia baada ya kupumzika kidogo, nimeze tone la maji, kisha upande ule mwingine wa studio uweze kuletewa wimbo utakao kupamba kwa njia kama hii. Mataro TV.
Mataro TV. Basi mpenzi mtazamaji wa Mataro TV, ni matumaini yangu ya kwamba umeendelea kupiga hatua na umeendelea kujifundisha mengi kupitia masomo ama hali hii ya kuweza kuelimika ama kuelimishwa. Basi nataka usiwe mchoyo, endelea kugawa video hizi na wengine wa habari na wa karibu. Waambie jameni, tuko mitamboni, chakula kimeiva na tayari tumejiandaa katika hali na mambo yote tuweze kushiriki chakula kile. Basi kama vile ambavyo nimekoma kwa kusema ya kwamba kuna jambo ambalo ningetaka tuliongelelee, nalo ni habari ya kulipa mahali. Basi najua na makabila tofauti tofauti wana jinsi ambavyo wanaingilia kati mambo ya mahali, ila tu nitasema kwa ujumla mahali ambapo utaweza kupata na kuelewa. Basi kutoka mwanzo, wale ambao walielewa maana ya kulipa mahali, ilikuwa pia pamoja na kuelewa, ilikuwa ni kazi ya baba na baba mlezi kumfundisha kijana wake maana kamili ya kuweza kulipa mahali. Akamfundisha kumwambia namna gani kijana wake, akamwambia kuna hizi hatari wakati ambapo unachukua binti wa mtu na haulipi mahali, kuna mambo mengi ambayo yatatukia na yanaweza kuleta madhara na madhara makali yale. Inaweza kuwa ni jambo litatokea ndiyo, na jambo ambalo litakuumiza sana sana wewe pamoja na familia yako. Na kwa hivyo akamshauri mtoto wake kijana, akamwambia hata utakapofanikiwa kumpata msichana, usiwahi kuingilia kati kumuoa binti wa mtu pasipo kufuata hatua ambazo zinafaa. Na hata kama utashindwa, basi lazima urekebishe makosa yako. Na hapo sasa mambo ilikuwa ikitembea kwa njia hii. Basi kijana alikuwa anaongozwa na baba yake kuweza kuingilia kati hali na hatua ambazo zilikuwa zinafuatwa ili aweze kulipa mahali. Na wakati huu ambapo anazifuata zile hatua, baba yake alikuwa anahusika hatua kwa hatua pamoja na watu wa jamii yake. Na basi hapa nataka tuangalie mambo mawili matatu. Wakati wowote ambapo mtu alikosa kulipa mahali, kulikuwa na shida na matatizo iliyofuata familia ile. Mara kulikuwa na magonjwa ambayo hayaponyeki iliyofuata familia kama zile. Kulitokezea mambo ya laana ambazo ziliwafuata familia wale, na baadhi ya mambo haya yaliwasumbua vizazi na vizazi. Na siku ya leo ningetaka turekebishane mmoja na mwingine, na sina neno, sina ubaya na sina jambo la kuhukumu yoyote yule, ila lazima tuelezane na hata wale ambao tumeokoka ya kwamba kulipa mahali ni haki na ni Biblia, na kama si msomi wa Biblia uende usome katika kitabu cha Mwanzo 24, utasikia ya kwamba hata baba yetu wa imani Ibrahim alilipa mahali. Sasa tuna watu ambao wamepotoka njia, wanasema Yesu alilipa mambo yote pale Kalivari. Ndiyo, ni ukweli, alilipa yote Yesu pale Kalivari, ila hakukulipia mahali wewe. Hali ya kutoa mahali ni yako, ingawaji Yesu alikulipia deni zote za dhambi na mengine. Mahali pa kulipa mahali ni wewe. Wewe ndiye utakayelipa mahali kwa wale ambao umeoa binti wao.
Kwa hivyo turekebishane hapa, na kwa maneno ya upole tuseme wote ambao mmeokoka na mmesema hamlipi mahali, sababu pale Kalvari yote yalikwisha ama yote yalilipwa. Endeni msome Mwanzo 24, msikie baba wetu wa imani alitutangulia katika kulipa mahali. Na wote ambao wanapuuza mambo haya, wawe wa Kristo si wa Kristo, kuna baadhi ya madhara mengi inayofuata familia zile. Tuna ushuhuda makanisani, tuna ushuhuda vijijini, tuna ushuhuda kila mahali ya vile watu wameona madhara na watu wamedhuliwa na mambo hayo wanayoyapuuza. Na kwa hivyo nawasihi, nawaomba sana, tusije tukafanya jambo hili liwe la msaha. Jambo hili ni jambo la kulishukulia kwa hali ya kuelewa vizuri. Ni jambo ambalo halitaki msaha, ni jambo ambalo nataka lishikiliwe na lishikiliwe kwa njia ya kuelewa. Basi toka hapo kuna kitu kingine ambacho kilifuata. Kama mila za Wakikuyu ilikuwa hivi, kama hukulipa mahali wakati ambapo ulioa binti wa mtu na pengine kwa bahati mbaya yule mke afariki, ulikuwa unanyaganywa hata wale watoto ulizaa na yule mwanamke, na maiti ya yule mwanamke haungekubaliwa uzike. Hivyo ndivyo ilikuwa hali ya hatari sana na mambo ambayo ni ya kutisha sana kwa wale ambao katika jamii ya Wakikuyu walishindwa kulipa mahali. Na kwa hivyo naomba kwa heshima tusipuuze jambo hili. Mwanamke yoyote yule atajihisi ako salama sababu umepiga hatua ya kutoa mahali kwao ama umelipa mahali kwao. Anajisikia amelindwa vizuri na yule mwanaume, amepata hali ya usalama na hata uzao wake utapata ulinzi mzuri. Kwa hivyo kulipa mahali sio tu faida ya ulinzi kwa mke wako, ila pamoja na ulinzi wa mke wako pia watoto walipata kuishi maisha ya furaha na ya amani, maisha iliyojawa na wingi wa baraka. Na wakati wowote ambapo hiyo ilipuuzwa ama mahali ilipuuzwa, watoto waliangukia katika majanga, waliangukia katika hali na hasara nyingi, na maisha yao ya baadaye ikawa ni maisha mabaya sana. Kwa hivyo ninapokoma, tutarejelea kuliongelelea kwa undani jambo lile ili tuweze kuondoa makosa ambayo yamekuweko mengi na lawama ambazo zipo nyingi, tuweze kurekebishana mmoja na mwingine. Kumbuka TV hii ni Mataro TV, mahali ambapo unapokea ushauri na mahali ambapo unaelimishwa ili uondoke makosa na uweze kuishi katika njia ambayo inakuelekeza mahali pa ushindi, ila sio njia inayokuelekeza katika sehemu ya kushindwa. Na basi naomba tupewe wimbo upande ule mwingine wa studio, kisha baadaye niweze kurejelea. Kumbuka unaweza kuacha comment yako hapo katika mtandao. Unaweza pia kuuliza swali lako katika mtandao pale, na basi unapofanya hivyo pia unanitia moyo kujua ya kwamba tuko pamoja, unafuatilia na unaendelea kuelimika. Basi tupewe wimbo upande ule mwingine wa studio, na wimbo ambao utakuburudisha kwa njia kama hii. Mataro TV. Mataro TV.